Kwa jina naitwa Sada Selemani Ngambeki, mlezi wa kituo hichi Uyacho. Kilizinduliwa na Rais Nyerere. Rais Nyerere wa marais wote wamefadhili kituo hichi. Wakati huo nilikuwa nina nguvu na mimi najitahidi, lakini sasa huu mwaka ni wa 90.
Kwanza tumefarijika maana kusikia kwamba kituo kimezinduliwa na rais wetu wa kwanza ambaye ni Julius Kambarage Nyerere, na mama akatuongezea ziada kwamba kila rais ambaye aliyekuwa anapita kutawala Tanzania amefika. Tukaona sisi kama club na management ya Bakhresa Group tutumie fursa hii kutoa msaada wetu, lakini tumesikia kilio chako, kuna mambo mengi umeyaongea na sisi tutakwenda kuyawakilisha kwenye uongozi wa kampuni yetu. Sisi kama klabu ya Azam FC tunaungana na watoto, lengo hawa watoto nao wajisikie kwamba nao ni watu ambao wana umuhimu katika dunia hii. Kwa hiyo nitumie fursa hii tuwashukuru sana na tuseme asanteni sana.
Ningependa kushukuru uongozi wa klabu ya Azam Football Club kutembea katika kituo chetu hiki cha Uyacho. Vile vile ningependa kutoa pongezi kwa uongozi wa klabu hii Azam kwa kufanya uwekezaji mzuri katika kikosi chao. Wana watoto wadogo, wa vijana wadogo wapiga mpira mzuri, hususan mchezaji kama Faisali, ukiangalia kina Jibril Sila, usajili mzuri, kina Hassan Diarra, kuja kuchukulia upande kule wa nani Pascal Mshindo, ukienda kule mbele kuna nani hawa kina Prince Dube. Vivile na mimi mwanangu anaitwa Prince, nilimpa jina hilo kutokana na uchezaji wa Prince Dube anavyocheza, akasema nimpe zawadi ili aje kuwa mchezaji mzuri kama Prince Dube. Kwa hiyo ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa niaba ya uongozi wa Uyacho. Muendelee kuwa na moyo huu kila mnapokuwa mnakuja, muendelee kuja kutembelea, japo kuna changamoto nyingi. Tunashukuru kwa kile mlichokitoa, watoto wamefurahi na wengi humu ni washabiki wa Azam. Tunawaombea dua kwa Mwenyezi Mungu na imani leo mwendo ule wa 5-5. Nasema asante sana, inshallah najua tu kama mtashinda.
Azam FC
Timu bora bidhaa bora.
Mkono.